Hapana mzee, ana maneno sana pumbavu huyu.
Amefanya nini?
Mwite baba yako wewe.
Eti baya. Kuna nini?
Huyu kaka ndo kaanza kumchoma moto dada.
Amnikashifu mwenyewe muda mrefu sasa mchoka.
Hakuna cha kukashifu. Mimi wewe nakujua. Umeleta, umefanya ukorofi wako nje, sasa unauleta ndani mwangu, si ndio?
Hapana mzee, amnikashifu bwana.
Hakuna cha hapana. Sikiliza. Jackson, nimekuvumilia muda mrefu sana, lakini bado unaenda ukorofi wako. Wewe mtoto wewe. Wewe, hivi wewe mtoto wa nani wewe? Wewe mtoto wangu wewe?
Mtoto wako ndio.
Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza. Sikiliza. Unataka kuleta utani wako. Unaleta utani.
Hapana.
Unaleta utani.
Hapana mzee.
Unapiga karate. Unapiga kifua chako. Nitakupiga kichwa.
Mzee mchokoza bwana.
Hakuna, nitakupiga kichwa. Sasa sikiliza, toka. Toka ndani mwangu. Mimi si baba yako na wewe toka. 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 Ingia. Sana sana. Toka. Sasa kubwa sana. Nimekuvumilia sana wewe. Sasa leo ndio mwisho wako. Toka. Toka. Basi sana. Sitaki kuona. Sitaki kuona. Taka taka kama wewe katika nyumba yangu. Toka. Sitaki kuona. Pumbavu kubwa. Toka. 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 Sitaki kuona. Haya, toka. Nenda zako. Sitaki kuona kabisa. Toka hapa. Wewe mtoto wa aina gani wewe? Wewe unataka kumbaka hata dadako.
Poa tu mzee.
Nenda zako. Sitaki kuona mtoto kama wewe. Wewe unataka kumbaka hata dadako wewe. Wewe una akili kweli? Wewe mamako kanisingizia wewe. Sio damu yangu. Na usikanyage katika nyumba hii. Ukikanyaga tu mimi nakuweka moto. Wewe si unajua kazi. Njoo pambana na mimi. Pumbavu sana wewe. Ala. Wewe umechezea watu sio mimi. Mjinga wewe. Tazama kwa nywele zake. Tazama pua lake kwanza. Pua wewe kaa ngumi. Wewe mtoto wewe. Wewe. Mjinga sana. Nakuta ujinga. Kama sasa vijana wangu, kazi mimi nishamaliza. Mtakaa kwa amani na furaha, na yoyote miongoni mwenu hapa kama ataleta ukorofi katika nyumba yangu hii niliojenga mwenyewe kwa pesa yangu, mtamuondoa kama yule. Sawa?
Ndio baba.
Mmenielewa?
Kuelewa.
Mtataka amani, mnifuate ninavyotaka mimi. Ama yule ama
Sasa basi, na huyo binti sawa.
Okay boss.
Umefuata nini? Naongea na wewe, umefuata nini? Umeshajua baba hayupo sasa unakuja kutawala tawala. Sasa naomba utoke nje. Baba akirudi utarudi kwa mara ya pili.
Umemaliza?
Nimemaliza. Naomba utoke nje. Sina maneno mengi. Basi kaka. Amle kaka.
Kama kawaida yake afande. Kuna nataka kukabidhi mikononi mwake, sawa?
Sawa afande.
Tatizo
Mkuu, nimemleta huyu anatuhumiwa kwa makosa mawili. La kwanza kwa kumpiga mtu risasi, la pili amesulumu mali.
fungua.
Kivipi?
Tekeleza amri.
Lakini si ninahitaji
Pole.
Nashukuru sana.
Unajua itabidi tusamehe kutokana pia na siku hizi tunavyojua watu kupima katika
Ila nakwambia wenzetu tumeondoka nao. Tuheshimiane. Nitakuja kuwafanyia kitu kibaya.
No, hapana, hapana. Ni mistake tu inatokea kidogo. Nitakuja jioni katika baa yako kupata mbili tatu, nitakuwapa thamani zaidi.
Haina shida.
Be free, eh?
Asante. Haya.
Kwa huru, eh?
Haina shida.
Hivi mnashindwa kupekecha pumba na mchele.
Mkuu, samahani sana. Kuanzia sasa naacha kazi, lakini kesho asubuhi saa 2 vielelezo vyote vya kazi narejesha.
Right, utajuana na mwajiri wako.
Asante.
Kwa sababu mimi sio nimekuajiri. Nzuri sana. Hivi kwa nini mkubwa anakushawishi kwenda, alafu unakwenda na wewe uongozi wa kuishi na kumkamata mkono? Kwa nini? Sasa na wewe acha kazi kama alivyoacha huyu. Hamwezi kunitisha. Mimi sio niliwaajiri. Kila mtu amekaa hapa na ajira yake. Mimi nimeajiriwa na nyinyi mmeajiriwa. Sasa unapoacha kazi, nani akuamini? Chunga sana akili yako. Tenda kazi yako kama inavyotakiwa. Usiingie kwa watu wengine ambao hawaingiliki.
Mr. Vipi? Unaonekana uko sawa, kulikoni?
Yes, nimeacha kazi.
Unasema?
Kazi nimeacha. Kivipi? Kazi nimeacha na Steve, nimeamini maneno yako kwamba serikali haiko makini. Mimi namkamata mtuhumiwa, mkubwa wangu ananiambia nimwache, nimwache.
Eh?
Nimeshindwa, kazi nimeacha.
Sasa ndo unaanza kuamini maneno yangu eh? Hata nisikize nikwambie. Taarifa iliyoko hapa na kwenda kwenye msitu wa migodi.
Kufanya nini?
Alex ipo katika mikononi ya watu wabaya.
Alex?
Yes. Na hivi unavyoniona ndo naelekea huko. Wala sijataji niende kituo cha polisi.
Nisubiri. Nibadili nguo tuondoke.
Na unataka kwenda?
Yeah.
Dakika mbili. Mr. Changamka.
Wewe dogo. Huku hakuna bibi yako.
Lia kama mbwa.
Siwezi.
Hebu lia kama mbwa. Kama mbwa. Kazana huko. Bwana. Hey.
Mr. Kitutu.
Yeah.
Bwana, niko hamu sana kuhusiana na hizi mali tunazozilinda hizi.
Bwana, umeongea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Unajua hapa msituni kuna mali nyingi sana.
Yeah.
Kama msitu, madini na mali ambazo zipo mali ndani. Ndio.
Yep.
Lakini tunashindwa kuchukua kiasi kidogo cha mali tukaenda kuuza tukapata pesa. Unaweza kukuta tunatoka siku hapa hatupati chochote.
Unajua nikwambie kitu? Hakuna kazi isiyokuwa na faida.
Hilo ni kweli. Unajua mimi nachokifikiria kwamba tunaweza tukalinda huu msitu, tukalinda hii mali, alafu mwisho wa siku tunaambulia patupu hapa hakuna kitu. Hiyo ni kweli. Kwa sababu bosi wenyewe si mnamjua jinsi alivyo.
Lazima tufanye kazi. Unasemaje?
Sasa kama tumelijua hilo basi tufanye kazi, tujue tunafanyaje.
Jamani, siku zote maneno mengi yajengi nyumba. Hii tushongeleka na hapa tushaka muda mrefu. Cha msingi tukumbuke kwamba bosi mkali sana na akitukuta hivi itakuwa tatizo. Tuseme kikao kirefu.
Yeah, ni kweli. Sasa labda niseme kwamba kila mtu aingie sehemu yake.
Sawa.
Au vipi?